Habari zenu wapendwa watazamaji, mimi wenu Toto la Pwani Ashina Kabasa. Karibuni sana kwa chaneli yenu ya Mawaida ASN. Nikiwa mbele yenu, nimefanyikiwa na ndoa, mimi ni mke wa mtu na nimefanyikiwa na watoto. Leo tutaongelea kuhusu uchumba. Uchumba ni msingi wa ndoa. Uchumba ni maandalizi ya ndoa. Uchumba ni muhimu sana kumuonesha mwenzako tabia zako kabla bado hamjaingia kwa ndoa. Ndoa ni maisha matamu sana mkiwa mulipeana tabia zenu kwa uchumba. Hakuna maisha mazuri sana ndani ya ndoa ikiwa mume wako ama mke wako, yani ule mpenzi wako kwa wachumba, anajua tabia zako zote, anajua huwa haupendi kitu fulani, kitu kenye haupendi unamwambia, chakula ambao huwa haupendangi unamwambia. Kama unakulanga sana unamuonesha mimi nakulanga sana, akae kijua, anakaa anatafuta, anajua mke wangu anakulanga. Kama unakasirikanga umuoneshe ile hasira unakuanga uko nayo. Usimfiche, usimuite kila siku honey, honey, honey. Ikifika time ya ndoa, alafu sasa inakuwa ile honey inatoka, inakuwa sasa hakuna tena upendo. Ni muhimu sana kumuonesha mwenzako tabia yako, mpenzi wako, kumuonesha tabia yako. Na ni muhimu zaidi sana kutambulisha mume wako maisha yako ambayo ulipitia, kwa sababu msichana akiwa kama bado hajapata mchumba huwa anapitia mambo mengi sana, anapata vijana tofauti ambao ali have fun in life. Wakati sasa imefika kwa uchumba, unakuomba umweleze mchumba wako maisha ulipitia ya nyuma, usimfiche. Itakuwa umuhimu sana, itahudumisha ndoa yako. Ukifanyikiwa na Mungu wakati mumefika ndani ya ndoa, atakuwa ana uwazi, atakuwa anajua tabia, atakuwa amefurahia kwa sababu ana ukweli kukuhusu wewe mwenyewe. Ni muhimu sana wapendwa, kwa wapenda nao. Na zaidi sana katika uchumba huwa kuna mapenzi ile ya raha. Kila wakati, yani miss you baby, nimekumiss. Lakini ninapofika ndani ya ndoa, ile upendo ya miss you inatoka, inakuwa baba watoto. Hapana, uchumba wako vile unavyoipatia msingi, ninaomba uidhumishe hadi kwa ndoa. Uchumba ni muhimu zaidi sana kwa wale ambao wamepeana tabia zao uwazi, kwa kijana, kwa mwanamke. Kijana, mpatie mchumba wako ukweli. Familia yako umuoneshe na mapema wakati wa uchumba. Usimfiche kitu yoyote. Kwa pande ya bibi, muoneshe mchumba wako familia yako na mapema. Usimfiche kitu. Ni muhimu sana akikaa anajua ukweli kukuhusu kwa undani. Zaidi sana vijana wengi akipenda demu, demu ni mrembo, anajua demu naomba wewe mchumba wangu. Mara nyingi anamdanganya, unaona, anamwambia mimi nafanya kazi kwa bank. Na wakati mara nyingi anafanya kazi tu zake za kawaida. Wakati umempatia ule msichana msingi ambao sio, akiingia ndani ya ndoa, akipata sio kazi unayofanya, itampatia nini? Kumvunja moyo. Mambo yako yote pale ndani ya nyumba hata kwa tena anakuamini. Ni muhimu zaidi sana wapendwa, kuwekana uwazi kwa uchumba. Ni muhimu zaidi sana na ni msingi ya ndoa. Asanteni sana, Mungu awabariki.